Mtazamaji wa Global TV, naitwa Catherine Kahabi na kama unavyoona hapa niko katika hospitali ya taifa ya Muhimbili na bado tunaendelea kukuletea matukio yanayoendelea kuhusiana na majeruhi ambao walipata ajali mbaya ya moto wa lori la mafuta ambalo lililipuka eneo la Msamvu mkoani Morogoro asubuhi ya tarehe 10 mwezi Agosti 2019, ambayo ajali hiyo pia ilisababisha vifo vya watu zaidi ya 70 huku majeruhi 46 wakiwa hapa katika hospitali ya taifa Muhimbili, lakini wakati huo majeruhi 16 wakibaki katika hospitali ya mkoa wa Morogoro wakiendelea na matibabu. Leo tarehe 13 mwezi Agosti 2019 tumeona vijana ama umoja wa vijana wa Chama cha Mapinduzi CCM mkoa wa Dar es Salaam wamekusanyika hapa kwa ajili ya kuweza kutoa damu ama kuchangia damu ili iweze kuwasaidia katika matibabu majeruhi wa ajali hiyo, lakini pia wapo viongozi mbalimbali. Kama unavyoona hapa kushoto kwangu niko na mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi CCM wilaya ya Kinondoni, Comrade Maruma, ambaye atazungumza na yeye kitu gani ambacho kimemhamasisha na yeye kufika hapa, lakini pia ana ujumbe gani kwa viongozi wengine juu ya kuchangia damu ama msaada wowote kwa ajili ya kusaidia matibabu kwa ndugu zetu ambao wamepata ajali hiyo.
Habari yako?
Nzuri, hongera na pole.
Asante.
Okay.
Mimi naitwa Harold Maruma, ndiye mwenyekiti wa CCM wilaya ya Kinondoni. Leo nimekuja kuungana na Chama cha Mapinduzi, umoja wa vijana wa CCM wilaya ya Kinondoni na hususan mkoa wa Dar es Salaam, kuja kuwasaidia wenzetu waliopata matatizo juzi, kama mlivyosikia ajali iliyotokea Morogoro. Rais wetu Dr. John Pombe Magufuli na mwenyekiti wetu wa CCM Taifa ametuhimiza sasa kuwasaidia wenzetu kuchangia damu. Kwa hivyo mimi nimekuja na vijana wa Chama cha Mapinduzi wilaya ya Kinondoni kuungana na wenzetu wa mkoa na kitaifa kuja kuchangia damu hapa Muhimbili leo. Chama cha Mapinduzi ni chama cha wanyonge, chama cha wakulima na wafanyakazi, na sisi imani yetu inatuambia binadamu wote ni sawa. Kwa hivyo tumeona tuwasaidie wenzetu kuchangia damu ili manake kuna upungufu wa damu. Kwa hiyo napenda kuwahimiza na viongozi wenzangu wengine kutoka wilaya zingine nao wajumuike, tuendelee kuchangia damu katika hospitali yetu ya Muhimbili.
Pengine kuna msaada wote ambao mmepanga kuutoa mbali na kuchangia damu?
Hayo bado tunazungumza, lakini kwanza tumesema tuje tuchangie damu, alafu baadaye yatafuata mengine. Lakini damu ni muhimu sana kwa sababu wenzetu wako walioletwa hapa wamelazwa na inatakiwa wapate damu safi na salama. Kwa hivyo ndio maana tukasema kwanza tujitoe, tutoe damu, alafu mengine yatafuata baadaye.
Na mtazamaji wa Global TV, huyo ni mkuu, mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi CCM mkoa, wilaya ya Kinondoni. Na baada ya hapo pia tuone kuna kiongozi mwingine wa Chama cha Mapinduzi CCM kwa upande wa vijana, naye naona anatoa damu hapa kama ambavyo unamtazama. Atajitambulisha, lakini pia atatuambia kitu gani ambacho naye kimemhamasisha kama kijana, ukiachilia mbali kama kiongozi kwa upande wa vijana, lakini ana wito gani kwa vijana wengine?
Ya, kwa jina naitwa Juma Chikoka, lakini wengi wanapenda kunifahamu kama Chopa, Chopa Mkipanga. Hakika ni jambo lililotokea, ni jambo ambalo kila Mtanzania linatakiwa limguse, kwa maana ya leo uko mzima, kesho chochote na wewe kinaweza kikakutokea. Kwa hiyo ni jambo ambalo limenigusa binafsi, nikaona hapana, kama Mtanzania wa kawaida, kama kijana, mchango wangu ni kuhakikisha kwamba tunaendelea kuwasaidia wale ambao ni majeruhi, ni kuhakikisha kwamba na wao wanapata faraja, wanapata matibabu, lakini na sisi kama vijana wa Chama cha Mapinduzi, vijana wa nchi hii, vijana wa kizalendo, ni muda wetu sasa na sisi tukawachangia damu ili waendelee kupata matibabu.
Asante. Lakini tukiachana na masuala ya chama, wewe ni msanii wa Bongo Movie, pengine ili wazo ulilipeleka ama umewapatia pia wasanii wenzako wa Bongo Movie, kwa sababu tunaona Wamekuwa pia wakihamasisha kwenye vitu vingine vya burudani na kadhalika, na kujitokeza zaidi kwenye misiba. Na wewe kwa upande wako unazungumziaje?
Kwanza, unapokuwa msanii, wale ambao wameathirika ni jamii. Jamii maana yake wasanii wale ndio huwa wanatutazama na wanaotupa thamani. Kwa maana hauwezi kuwa msanii bila jamii, bila wao. Aidha uwe mwimbaji, wao ndo wasikilizaji wako, uwe unafanya filamu, wao ndo watazamaji wako, ndo wanunuzi wako. Kwa hiyo wito wangu kwa wasanii wenzangu, tujitokeze kwa wingi kuhakikisha kwamba tunajitolea damu, tujitokeze sasa kurudisha thamani kwa jamii yetu, jamii inayotuzunguka. Hakuna namna kusema kwamba Morogoro hakuna mashabiki wetu. Morogoro kuna mashabiki wetu waliokufa ni moja kwa moja walikuwa watazamaji wa kazi zetu, wasikilizaji na wanunuzi wa kazi zetu. Kwa hiyo kama thamani ambao walikuwa wanatupa kwa kuthamini kazi zetu, sisi kama wasanii, natoa wito na natoa rai kwa wasanii wenzangu kokote mlipo, jamani, nawaomba tusogee hapa Muhimbili tuje kuwatolea damu hawa waathirika, kwa sababu wao ndio wapenzi wa kazi zetu, wao ndio wanunuzi wa kazi zetu. Biashara yetu bila wao ni kazi bure. Kwa hiyo wito wangu, tusogee kwa wingi tuwachangie damu.
Asante mtazamaji, bado tunazungumza na mama hapa. Gani kwa wamama wenzake wa Chama cha Mapinduzi CCM, lakini pia kwa mtu yote anayeguswa. Kumbuka tukio hili si la chama cha CCM, lakini ni kwa Watanzania wote au kwa yeyote ambaye ataguswa kwa namna moja ama nyingine. Habari mama, hongera na pole. Nini wito wako kwa zoezi hili kwa jamii na wamama ambao wanakutazama hapa kupitia Global TV?
Nikiwa kama mwanamke, kwanza nawahamasisha, kwa sababu sisi wamama ndio wenye huruma zaidi, na siku zote kwenye matatizo sisi wamama ndio tunakimbilia zaidi. Kwa hiyo niwahamasishe wanawake wenzangu kuja kuwatolea damu ndugu zetu waliopatwa na maafa, kwa maana tatizo halimgusi mtu mmoja, matatizo ni yetu wote. Kwa hiyo tushirikiane kwenye hili, sio tu Chama cha Mapinduzi peke yake, hata watu wote kwa ujumla, sisi kama Watanzania tuje kujitolea damu.
Asante sana.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.
Hii ni fursa ya kipekee kwa wanafunzi waliomaliza kidato cha nne. Global Education Link, wakala wa vyuo vikuu nje ya nchi, wanakutangazia nafasi kwa mwaka wa masomo 2019-2020 katika kozi za Cardiovascular Technology, Medical Imaging Technology, Pharmacy, Physiotherapy, Accounting and Finance, Computer Application, Animation and Multimedia na kozi nyingine nyingi kwa ngazi ya stashahada, yani diploma. Kumbuka, mkopo hadi 50% unatolewa bila riba kwa watakaohitaji. Jiandae kitaaluma na Global Education Link, uwe mshindani katika soko la ajira. Tuma sasa maombi yako kupitia website yetu ama tembelea ofisi zetu zilizopo Dar es Salaam, Zanzibar, Dodoma, Arusha, Mwanza na Mbeya. Ama tupigie simu Global Education Link kwa maelezo zaidi, ushauri na udahili wa vyuo vikuu nje ya nchi. Global Education Link, we show you how.